Vyama vya msingi vile, kuna vingine na hivi vyama vyenu vidogo vidogo, kuna vingine vina matapeli ambao wanafanya fanya ujanja ujanja kidogo, halafu wanamuibia mkulima. Kuna vingine wanachelewesha malipo yenu.
Hilo swala ni swala la wao wenyewe.
Wao hawawezi kukubali kwa sababu kahawa nyingi inatoka Kyerwa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na wananchi wa wilaya ya Kyerwa, ambapo analazimika kumuita kiongozi kutoka bodi ya kahawa kanda ya Kagera ili kutoa ufafanuzi dhidi ya changamoto wanazokumbana nazo wakulima mkoani humo.
Kwa hiyo kwa kuwa Kyerwa na Karagwe wameungana, manaka anayenyonywa ni Kyerwa, anayefaidika ni Karagwe. Kwa hiyo tukipeleka kwenye mkutano hii kwamba wajadili hawata kuhusiana na haya mambo ya kahawa. Sio kwamba mnazuiwa kwenda kuuza Uganda, mnaruhusiwa kwenda kuuza hata Canada. Tunachokizungumzia ni nini? Kuna sehemu nimekuta kuna mkataba, mama ameandika mkataba kwamba nimemuuzia shamba ndugu Joshua, lakini kilichoko nyuma shamba halijauzwa, ila kilichouzwa pale ni kahawa. Nayo kahawa sio mche, kahawa matunda. Kwa hiyo muda wa mavuno tutakuja kuvuna, kile kimkataba kinachanachanwa na kwamba lile shamba bado ni mali ya nani? Ya yule bwana pale. Ninyi wa Tanzania, ni kweli kuna shida, ni kweli shida zipo na ameumbiwa mwanadamu, lakini we jiulize, leo kilo ya kahawa ipo zaidi ya 2000 na huko, halafu wewe unakuja, kweli shida imekubana, unakuja kuuza kitu kwa shilingi 500 kilo moja. Hivi kweli jamani, serikali tuna jamani, na mara ya kwanza mlikuwa mnatozwa nyinyi kodi kubwa. Rais Samia ametoa kodi zote, asitozwe mkulima. Kuna kodi mnatozwa nyie? Kuna kodi mnatozwa mkiuza? Anayetozwa nani? Anayetozwa ni mfanyabiashara, ndiye anayetakiwa kurejesha fedha sasa ili ziweze kusaidia vitu vinginevyo, sio wewe. Utaratibu tunaotaka kuendelea kufanya sasa hivi ni vyama vya msingi vile, kuna vingine na hivi vyama vyenu vidogo vidogo, kuna vingine vina matapeli ambao wanafanya fanya ujanja ujanja kidogo, halafu wanamuibia mkulima. Kuna vingine wanachelewesha malipo yenu. Hayo ndio ambayo mimi mkuu wa mkoa na wenzangu tumesema lazima tuyashughulikie, ili mwisho wa siku na hii minada na yenyewe tushughulikie, tuone namna gani wanaweza kusaidia wenzetu wa kahawa ambao wapo hapa, nadhani wapo hapa kahawa. Mko hapa? Mpo eh? Hebu njoo kwanza mtu wa bodi ya kahawa. Sasa swali liko hivi, sisi tunataka tusaidie kitu very special, kwamba huku Uganda hiyo hapo iko nyuma tu hapo. Huyu bwana huyu asipokuwa treated vizuri, manake ukimbizaji wa kahawa kwenda huko ni mkubwa bado.
Ndio.
Sasa tunataka ubuni kitu ambacho kinaweza kutusaidia kwenye ishu ya minada, lakini vile vile nataka tumbuni kitu ambacho mnaweza kutusaidia kwa wenzetu wa hasa hasa wa vyama vya msingi, hivi vyama kama KDCU, kwamba tunawapatia sisi kwenye kila kilo tukiuza tunawapatia shilingi 30 kwenye kila kilo. Mwaka huu Kyerwa, msimu uliopita tumeuza kilo milioni 38. Sasa una simu hapo, fanya milioni 38 mara shilingi 30. Hiyo pesa hiyo ndio imekwenda KDCU. Alafu wakati huo huo kule Karagwe tumeuza kilo milioni 18. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kyerwa tumeuza kilo nyingi zaidi. Sasa sisi hawa watu wanasema kwa nini msiwawekee minada yao au na utaratibu wao ambao mtu akifika anauza, anapewa hela yake, anaondoka, ili wasiendelee kupeleka kwa watu wengine. Yaani hapo nataka ubunifu hapa. Yaani hapo ndio nataka nyinyi mtusaidie tubuni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, kwamba mtu anakwenda zake moja kwa moja pale, anamkuta pale kama ilivyo soko la madini, angalau kwa wiki ni mara mbili au mara tatu. Akifika pale, bwana, kahawa yangu hii hapa, haya hela yako, chukua hela, noti pamba, au leta account number, imeshaingia hela. Hapo ndio uongo jamani, uongo jamani. Yaani hicho ndio tubuni, sijui tubuni vipi hapo.
Swala hili ni kwamba tunaweza kufanya mbinu gani ili kahawa isiende upande wa pili, inufaishe Tanzania. Sasa ambacho tumebuni kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri pamoja na KDCU, Ni kwamba kwa vile vyama vyote ambavyo viko pembezoni, bodi ya kahawa kwa kushirikiana na mamlaka zote imetoa kibali kwamba KDCU ipeleke kwenye vile vyama husika fedha ziwepo kila siku kwenye ile chama, kwenye ile AMCOS, ambapo kila mkulima atakuwa anapeleka pale mazao yake ambayo ni kahawa na atapewa keshi kwa zile AMCOS zote zilizoko pembezoni, ili kahawa yetu isiweze kwenda tena upande wa pili. Hilo ndio ambalo tumekwisha kutekeleza na barua tayari bodi ya kahawa tumesha mkabidhi KDCU.
Mnanielewa ndugu zangu wananchi, kwamba angalau kuwe kuna hela cash unapokwenda pale, hamna tena nini longolongo. Si mnanielewa mpaka hapo? Hamna tena nini jamani? Sisi tunafahamu kwamba inawezekana wakati fulani matatizo ya mwanadamu mnafanya wakati fulani mnakwenda kuuzia huko nje, lakini tumesema pia kwamba KDCU iweke utaratibu ili mkulima asiadhirike, asipate aibu, kwamba wao kama mkulima anahitaji 500,000 basi wao wamkopeshe mkulima yule, na huo mfumo wa ukopeshaji usio na urasimu, apate ile 500,000 yake, kwa sababu wanamjua huyu mtu ana kahawa yake. Then muda wa mavuno wewe uwe mwaminifu kuuza katika mifumo sahihi na kuwarejeshea 500,000 kuliko kuuza kwa shilingi 500 kilo alafu naumia tena wewe. Si kama mnanielewa hapo ndugu zangu? Kwa hiyo tunataka tubuni pia utaratibu ambao lengo ni kukunusuru wewe, lakini katika mfumo huo huo mnunuaji, kwa kuwa tunajua kama mtu ametoka kutoka mpaka nchi ya mbali huko anakuja hapa, kwa nini achukue tu kahawa yetu bila hata kutuachia ushuru wa kutujengea barabara zahanati, kutuletea umeme, kutununulia dawa hospitali? Ndio, sio mnanielewa hapo? Kwa hiyo tunataka ushuru ambao Mheshimiwa Rais ameona alipe mfanyabiashara, wewe chukua chako ondoka. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, kwamba watu hawa pia wanasema kwa kuwa Kyerwa ni wilaya na kwa kuwa Karagwe ni wilaya, kuna sababu gani ya kuwa na KDCU inayounganisha wilaya mbili? Yaani wanachokisema kwa lugha nyepesi kwamba kama ni kulelewa imetosha, na wao wawe na Kyerwa Cooperative kitu fulani kinachowalea wao, ili kiongozi atoke Kyerwa na kila kitu kitoke Kyerwa. Je, hili nalo likoje?
Hilo swala ni swala la wao wenyewe.
Wao hawawezi kukubali kwa sababu kahawa nyingi inatoka Kyerwa. Kwa hiyo kwa kuwa Kyerwa na Karagwe wameungana, manaka anayenyonywa ni Kyerwa, anayefaidika ni Karagwe. Kwa hiyo tukipeleka kwenye mkutano hii kwamba wajadili, hawatakubali kuiachia Kyerwa.
Aha.
Kwa mimi nataka ukamanda utumike kwamba sasa mchakato haraka uanze.
Sasa tumechukua tunafanyia kazi.
Kwa sababu ni issue ya kawaida tu kusema na nyinyi mtabaki na KDCU yenu na huko nako kutakuwa na nyingine, ili uongozi huko nao uendelee, na kama kuna milioni 600 zinapatikana kwenye chama hicho cha kwao zitumike na wao kwa ajili ya shughuli zao wenyewe, kwa sababu tunasema tunaleta huduma. Sasa mkuu wa wilaya ameshahamia Kyerwa, nani tena mkubwa kwenye wilaya? Kwa nini KDCU nayo isihamie Kyerwa? Na jambo la tatu bwana, ishu ya miche ya kahawa. Zile taasisi zote zile ambazo zinapewa ule uwezo wa kuzalisha miche na kila kitu bado hawapeleki kwa wahusika wanaohitajika. Kwa hiyo ningeomba hili tutajadili pia baadaye separate kidogo, kwamba tuone nguvu gani itatumika ili kahawa miche mingi iende mahali ambapo kahawa inastawi zaidi na kwa wakati gani. Kwa mfano ukileta mwezi wa 5, wa 6 tunaingia kwenye kiangazi, itakauka tu. Ila ukianza kuigawa mwezi wa 9, hapo kahawa itakuwa. Kwa hiyo ukianza sasa hivi manake haujatusaidia. Lakini tukija mwezi wa 9 mambo yanakuwa mazuri, kwamba mvua zinakutana zinakutana zinakutana, baadaye mti unasimama.
Sasa tumechukua yote.
Mnaweza mkatuletea kweli, lakini mmeleta mwezi wa 6 inanyauka, inakufa, hatuna uwezo wa kumwagilia, tayari inakuwa ni hasara. Kwa hiyo nafikiri hili nalo ndugu yangu lichukue kama ulivyoona, hiki ni kilio cha Watanzania wa hapa Kyerwa, wa hapa Rutumo. Jamani, niona nimueleze haya machache.